Simba.
Huyo ni hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Watoto wenyewe.
Nani na nani?
Yaani wao wanaacha timu yao wanatuangalia sisi. Nani alisema Simba timbi hatua makundi?
Ni nani?
Nimuulize swali. Nani anaweza? Kuna mtu Kuna mtu mmoja anamtafuta.
Tumtaje, ni nani?
Utopoe alisema pigwe viboko 100 sio shetani.
Nani?
Leo mwingine wanapenda kutoa ahadi. Yupo hapa namtafuta, anajua atakuwa kashakimbia.
Ashakimbia muda.
Anasema makofi matatu na viboko 100 kweli?
Hata yaweza?
Kuna mwambaje?
Tupe kwanza siri ya ushindi wa mechi ya leo. Mmemkanga mtu goli 3-1, goli lingine kikataliwa.
Nakwambiaje? Wao walizidiwa ni mwaka kataa goli. Siri hapa siku zote kwa Mkapa wao tunasemaga hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Na tukasemaje? Neno la juzi, yani neno lote la juzi alikuwa anasema kwamba hapa tunakuja kuwakaanga. Tumewakanga tujawakanga.
Tumewakanga.
Bwana, mkabidhi kijiti huyu ndakuwa. Maana siwezi kuelezea.
Haya, niulize swali.
Mpanzu akiwa jukwani anashuhudia goli 3.
Ya Mpanzu ni mchezaji ambaye sasa hivi kwa naweza nikasema hana timu, lakini katika nchi hii ya Tanzania ana timu. Sitaki kusema ni timu gani.
Timu gani?
Sitaki kusema ni timu gani. Niulize swali lingine.
Okay, leo Simba kashinda goli 3-1. Goli la 4 limekataliwa ambayo ilikuwa ni goli la pili kama sikosei, la tatu. Likafunga goli lingine. Kwa kweli kwanza hilo goli unalizungumziaje?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba wachezaji wangu wa Simba Sport Club wameweza kufanya kitu kizuri, wameweza kudeliver kile kitu ambacho wamefundishwa katika uwanja wa mazoezi, wameweza kuja kutupa mishahara yetu katika akaunti zetu. Maana mashabiki siku zote mshahara wao ni ushindi tu. Mimi naondoka, akaunti yangu imenona.
Okay, kituo kinachofuata mnaingia hatua ya makundi.
Yes. Ya kitu kinachofuata ni hatua ya makundi. Mimi siwezi kusema ni rahisi sana au ni nyepesi sana au ni ngumu sana. Simba Sport Club kwa level iliyofikia sasa hivi haiogopi timu yoyote. Timu yoyote itakayopangwa na Simba Sport Club inapambana na mwisho wa siku inasogea.
Shukrani.
Asante sana.